Tajiri namba moja duniani Jeff Bezos kupitia kampuni yake Blue Origin inayohusika na masuala ya teknolojia na safari za nje ya dunia imefungua mashtaka kwa serikali ya Marekani dhidi ya kampuni ya tajiri namba mbili duniani Elon Musk kupitia kampuni yake SpaceX juu ya mkataba wa mabilioni ya dola uliopewa na shirika la utafiti wa anga Marekani NASA. SpaceX ya Elon Musk imepewa dili la mabilioni ya dola na NASA kuzalisha vifaa maalum ambavyo vitatumika kama usafiri kwenye safari ijayo ya kutua mwezini kwa wanasayansi wote wa Marekani watakaohitaji kufanya hivyo. Shitaka hili ambalo limefunguliwa na kampuni ya Jeff ambao mwezi uliopita walifanya safari nje ya dunia na timu yake kupitia rockets maalum ambazo walizizalisha wao wenyewe. Hivyo dili hili ambalo wamelitoa NASA wanaamini ya kuwa litawaathiri wao kibiashara. Kwenye faili hilo hajiweka wazi mambo yote ambayo yamebainishwa, lakini Blue Origin wanalalamika kuwa kupitia Human Landing System ambayo ipo operated na NASA walitakiwa kutoa usawa wa makampuni yote mawili ili kuongeza ushindani na kuhakikisha watu wanasafiri na kurudi salama toka mwezini kwa kuruhusu program hii ya Human Landing System HLS kutolewa kwenye makampuni yote mawili ili kuongeza ushindani wa makampuni haya binafsi katika jitihada za kuhakikisha wanaendeleza, wanatengeneza na kujaribu vifaa ambavyo vitatumika kwenda mwezini baada ya kutokufanyika kwa jaribio hilo takriban nusu karne sasa. Lakini NASA wameipatia kampuni ya SpaceX pekee katika sehemu ya mkataba pamoja na fedha zaidi ya dola bilioni 2.9 kama ambavyo NASA walitangaza wenyewe tenda hiyo tangu mwezi April mwaka huu. Blue Origin walikuwa wakipambana na US Government Accountability Office GAO ambao wapo chini ya NASA, ila walipinga shtaka hilo na kusema kuwa kwa sasa wafanye kazi kwa pamoja, na vita hivi kati ya SpaceX na Blue Origin haijaishia tu kwenye masuala ya mkataba huo uliotolewa na NASA, lakini pia upande wa maonesho wamelalamikia Blue Origin chini ya Jeff kuwa wanadai kupitia program ya HLS, yani Human Landing System, majaribio ya rockets za SpaceX yaliyofanywa na kampuni ya Elon Musk huko South Texas ni hatarishi. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.